Toa maelekezo jinsi ya kuweza kupata chakula kile ambacho amewaletea leo ya kula Pasaka. Kesho ni Pasaka, si ndio? Mtapata chakula kabisa. Yaani ile imebarikiwa. Kwa hiyo wakati wa kugawa inaendelea tu kuongezeka kwenye gari, inajaa, inajaa, inajaa mpaka wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Nabii Joe, karibu uweze kuwasalimia wananchi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Naomba tu nisimame hapa kwa sababu nimezoea kusimama madhabahuni mahali ambapo ni papana. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuweza kuonana tena leo. Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa hapa ilikuwa ni kikao cha wazazi. Nakumbuka ilikuwa mwaka huu bila shaka, Disemba mwaka jana. Namshukuru Mungu sana sana kwamba tumeonana tena. Mungu ametupa afya njema. Kwa sababu kuwa hai ni neema. Yaani ukiona unaishi basi ujue Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nashukuru kwamba Mungu alituwezesha mwaka jana tarehe 23 tuliweza kutoa chakula kidogo kwa ajili ya wazee na makundi mengine kwa ajili ya kusherekea Krismasi. Na leo nikaona vyema niweze tena kuja tuonane kidogo kwa ajili ya Pasaka, maana Pasaka si ni kesho. Nikasema tuweze kusalimiana kidogo. Lakini kabla sijaendelea sana, nimshukuru Mungu sana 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 kipekee kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya. Mungu ametupa kiongozi mzuri sana. Sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Ametusaidia mambo mengi mno mno kama kanisa. Unajua tunapopata viongozi ambao wanamheshimu Mungu ni baraka. Watu wengine tunapumua, tunajisikia kuendelea kumtumikia Mungu. Huyu mtu wa Mungu tuendelee kumwombea. Ni wa maana sana. Uwepo wake kwenye wilaya hii ni baraka kubwa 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 sana. Siku ile nilipokuja hapa kwenye kikao cha wazazi, niliweza kuzungumza machache kwa ajili ya mkuu wa shule, mwalimu wetu mkuu, na nikasema kwa sababu ya maono yake shule hii imefika hapa, na nikasema hivi ya kwamba kwa sababu hiyo hata kama kuna mazingira ya kuhamishwagwa, sisi tutazuia huyu mtu asihamishwe. Haleluya. Mwaka jana nilisema hivyo. Leo ninasema hivi, kwa Mungu kutusaidia kuwa na mkuu wa wilaya mzuri, mwenye kupenda watu, mwenye kuheshimu watu. Amekuja hapa na gari lake, sio gari la serikali, kuja kutuona. Niseme tena hapa, hata kama kuna mambo ya kuhamishwa, asihamishwe milele hapa. Na kama, sikiliza, na kama atahamishwa, kama ni kuhama, aende kuwa waziri, lakini sio kazi nyingine kama hii. Yaani kama ni kazi kama hii, atabaki hapa hapa mpaka Yesu anarudi. Ninarudia tena, atabaki hapa. Akitoka hapa labda ni kwenda kuwa waziri. Basi wangapi wanaamini? Haleluya. Maana huwa shetani, viongozi wazuri huwa wanawapiga vita sana. Viongozi wazuri wanapigwa vita. Wale wabaya wala hutasikia mtu akizungumza chochote juu yao. Sasa hao wazuri sisi tutawalinda kwa maombi. Tuna mamlaka ya kiroho, tutawashikilia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaki kuzungumza sana kwa sababu ya mazingira ya jua na watu wamekaa hapa muda mrefu. Nizungumze tu machache, maana nikifungua Biblia tutakaa muda mrefu. Nipe dakika 10, 15 nitakuwa nimemaliza. Mgeukie mwenzako, mwambie huu ni wakati wa kuishi kwa upendo. Haleluya. Katika msimu huu wa Pasaka, hebu tukumbushane upendo. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa watu wengi utapoa. Yaani hizi ni nyakati ambazo watu hawapendani. Mtu akikuangalia namna hii anatamani ufe, anatamani usiwepo. Watu hawapendani. Ule upendo wa mwanzo umeisha. Watu hawajuliani hali. Watu hata hawasalimiani siku hizi.
Kwa sababu kuna mazingira shetani ameingia hapo, upendo wa watu umepungua, upendo umeisha. Yaani siku hizi kupata mtu wa kukusalimia ni bahati. Yaani ukiona mtu anakusalimia ni neema. Alafu kijumlisha korona nayo imekuja, watu wanakaa mbali, watu wanaogopana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu neema ya Mungu imekalia anga la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tuko duniani ambapo korona inatesa watu, inaumiza watu, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu mkono wake uko juu yetu. Na kama watumishi wa Mungu tunatangaza ya kwamba watu wetu hawatakufa kwa korona, na hiyo korona Bwana ataiondoa kwa sababu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sema amen. Na tunaomba hivi, Rais Magufuli ambaye sasa hatunaye alisimama kwa uaminifu na nchi hii. Huyo mtu sina cha kusema sana. Mwanadamu ana mwisho, lakini katika historia ya dunia, katika historia ya Tanzania, tumekuwa na mtu wa ajabu sana, mtu wa pekee wa pekee wa pekee. Ni maombi yangu ya kwamba viongozi wengine waliopokea waende na spidi hiyo hiyo, waende na kumpenda Mungu hivyo hivyo. Na ninashukuru kwamba tunaye mkuu wa wilaya ataendelea kutukumbusha kwa hapa karibu ya kwamba tuendelee kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi kama ya Kenya kuna lockdown imerudi tena. Mikoa kama mitano imefungwa. Yaani huwezi kutoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine. Makanisa yamefungwa. Watu wanaumia, watu wanateseka. Pamoja na kuweka hizo lockdown bado watu wanakufa. Yaani pamoja na lockdown zote, lakini watu bado wanafanya nini? Wanakufa. Lakini Tanzania kwa sababu tumemheshimisha Mungu, viongozi wetu wamemheshimu Mungu, wakaamua ya kwamba lazima tumtafute Mungu kwa bidii, lazima tuombe, lazima tumwelekee yeye, lazima makanisa yaendelee kuomba, nyumba zote za ibada ziwe wazi. Mungu ameangalia hiyo katika mazingira hayo kuonekana ya kwamba ni kama hatufai, lakini katika hali hiyo Mungu ameonyesha ya kwamba tunafaa tunapomtegemea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili hiyo. Mimi niseme hivi, kama viongozi wetu wametambua upendo, kama viongozi wetu wametambua kumpenda Mungu, kama viongozi wetu wametambua ya kwamba tukishirikiana ndio baraka za Mungu zitakuja na uponyaji utakuwepo, naomba niwakumbushe kama kiongozi wa kidini ya kwamba tuendelee kuwa na upendo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tupendane. Haleluya! Uwe na upendo wa kweli pale unapoishi, usimbugudhi jirani yako, usichukue mpaka. Mimi nakwambia huo mpaka unaosogeza sogeza haujui hata kama utafika nao wapi. Kama unaishi na jirani yako, heshimu mpaka. Tuache kugombania mipaka. Na kama unaona mtu anasumbua na mpaka wake, basi wewe leta mashahidi, mwite hapo, muulize unataka mpaka wapi. Akipiga hatua akasema ya kwamba ni mpaka pale, mwambie hatua ngapi, muachie ili awe na amani, msisumbuane. Sijui kama unanielewa. Nimesimama hapa nizungumze habari ya upendo. Tuwe na ule upendo wa kweli. Kwa sababu ya kukosekana kwa upendo, hata watu wengine wamekusudia kwenda kwa waganga wa kienyeji, samani kusema hivyo. Wengine wamekuwa na uchawi, eh? Lakini tunashukuru maana tumekuja hapa na tuna mamlaka ya kuharibu kila roho za uchawi. Chanzo cha uchawi ni chuki. Chanzo cha watu kuendeana kwa waganga sijui na nini ni chuki. Lakini tukiwa na upendo wa kweli, tutaishi maisha mazuri, tutasaidiana na mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo ninaomba tuwe na upendo wa kweli. Kama hauna upendo hautamuona Mungu. Hapa duniani hatuishi milele. Na ndio maana unaona hata viongozi basi Mungu anawachukua. Hii inatukumbusha ya kwamba hatuna makao ya milele hapa. Vitu vyote tulivyovitafuta tutaviacha. Bwana Yesu asifiwe. Watakula watu wengine ambao pengine hata hawakutoa jasho. Kwa nini tuchukiane? Kwa nini tunenane vibaya? Kwa nini tudharauliane? Maisha yenyewe ni haya haya, tunadharauliana nini?
Leo unazo, kesho hauna. Kwa nini tusiheshimiane? Namshukuru Mungu sana, mimi siachi kumnena DC. Na ninashukuru Mungu sana kwamba amekuja. Na ninashukuru Mungu sana kwamba kuja kwake kumethibitisha ya kwamba sisi kama kanisa tuko bega kwa bega na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Tukipendana hata kazi yao itakuwa rahisi. Hizi kesi kesi za ajabu ajabu hamna, hazitakuwepo. Hizi dhuluma dhuluma hazitakuwepo. Vifo vya ajabu ajabu watu wanamalizana haitakuwepo. Tutawasaidia viongozi wetu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wakiishi kwa amani hautasikia kesi zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na upendo wa kweli. Lakini ushauri wangu wa mwisho kwenu, ninaomba jambo moja. Yaani nilisikia tu kwamba hiki kitu nikiseme, utanisamee kukisema. Kama unaweza kulima, naomba ulime. Kama shamba lako halitoshi, tafuta mahali, kodisha hata shamba, lima. Tafuta mahali, kodi tu, lima. Yaani usikae ukategemea ako kasilesi hapo nyumbani. Unajua watu wote tukiwa maskini ndio hiyo tutakuwa tunachukiana tu. Ukiona hata mtu amejenga kanyumba, amejenga hata choo, unaanza kumhesabu huyu ni mwizi, unahesabu kwamba huyu ni shetani, kwa sababu tukikaa kwenye level moja ni hatari sana. Naomba vijana, wazee na we mwenye uwezo, tafuta mahali, kodisha shamba, lima, lima mahindi, lima maharage. Labda niseme kwamba mambo mengine huwa yanayotusumbua labda ni uvivu. Lakini naomba nishauri, nitangulia kusema nisamee, sikufundishi lakini nakukumbusha. Using'ang'anie hako kasilesi hapo nyumbani. Hako kasilesi ndio vijana wako nao wanaangalia. Jirani yako na yeye yuko hapo, na kwa sababu hamna upendo anasubiri tu ukishatoka hivi akutengenezee kesi kwamba hii sehemu ilikuwaga ya kwake. Yaani hivyo visilesi visilesi ndio vinatuletea shida huku mtaani. Tafuta mahali papana, kodi. Basi kama una hela, una milioni 1, milioni 2, tafuta mahali hata kama ni pori. Mimi nakumbuka mwaka wa 2012 nimenunua maeneo sehemu fulani, sitakwambia ni wapi ili usije ukanifuata huko. Yaani hata kama ni kidogo, sehemu ya 200,000 nunua. Kuna siku hayo maeneo ambayo leo labda yanaonekana ni mapori, kwa sababu mji nao unakuwa, mji utakukuta hapo katikati. Ulinunua 200,000, utauza milioni 10, utauza milioni 100. Watoto wako watafaidi. Kwa hiyo mimi naomba tu ya kwamba usikae hapo. Usijisahau baba. Usijisahau. Chukua hatua. Songa mbele zaidi. Usibaki kama babu zetu walivyobaki. Angalia maeneo mapana. Angalia kule Monduli. Angalia kule kule wapi kule. Tafuta maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu nimemkosea. Ili usiseme huyu kijana anatufundisha. Amekuja kutufundisha, sikufundishi ila nakukumbusha. Lakini Biblia inaniruhusu kukushauri usikae na hicho kisilesi hapo, hakikutoshi. Utagombana na watoto, utagombana na majirani. Kodisha mahali, nunua mahali. Mimi nakumbuka nilishawahi kukodisha sehemu kama eka 30 na nikapanda nikaotesha hivi hivi, ni mchungaji lakini nalima. Kwa sababu nisipolima nitalemea watu, nitaumiza watu. Nataka tuende sambamba. Naamini Mungu ametubariki, naamini Mungu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja katika hali hii kwamba kesho hata kama utakula kwa siku moja tu, umshukuru Mungu kwamba asante Mungu kwa ajili ya Nabii Joe. Alikuja hapa na mkuu wa wilaya, ametupa hicho kidogo, tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua upendo ni mkubwa kuliko hata pesa. Siku moja kuna mtu akaja akaniletea kilo 5 za mchele ofisini kwangu. Ni mhubiri yule mchungaji Daniel Mgogo. Nilimuita aje kufundisha hapo. Akatoka huko kwao akaniletea mchele kilo 5, si kilo 5, kilo 10. Ilinigusa sana. Kilo 10 ni sio pesa nyingi, labda ni 20,000. Lakini ilinigusa sana sana sana. Upendo una nguvu kuliko vitu.
Amen.
Mimi sijaleta vitu, nimeleta upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sijaja na vingi, nimekuja usherekee siku hii moja tu ya kesho, moja tu ya kesho. Mimi najua ukila kidogo hicho, ukitamka baraka nitabarikiwa na kanisa nalo lisimamia litabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naamini nitarudi tena. Natamani kufanya sana. Natamani sana. Hata mwalimu mkuu hapa anajua. Nahudumia watoto hapa. Naleta vyakula kwa ajili ya walimu. Sio vikubwa sana, kidogo tu. Natamani kufanya sana. Na nimemwomba Mungu kabla sijaondoka duniani na kabla wewe pia hujaondoka duniani, siku moja tukae mahali tumshukuru Mungu kwamba ametusaidia tumefanya mambo makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa leo utanipokea na kidogo nilichobeba. Nina kamchele kidogo sana. Kidogo sana. Lakini naomba usione huo mchele. Na hako kama mafuta usione. Ona upendo.
Amen.
Ona upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nisizungumze mengi, naomba tu niulize labda wale ambao ni mabalozi. Nataka kidogo nifanye jambo kwa ajili ya mabalozi wetu. Mabalozi wote. Naomba tu usimame balozi kama wewe ni balozi. Sijui wanafika wangapi mwenyekiti? 22.
Wengine hawajafika.
Hao mabalozi 22 nataka niwatofautishe kidogo viongozi wetu. Mimi tukishamaliza hii shughuli hapa, hao mabalozi nitatoa 500,000 ili kwamba hao mabalozi wagawanywe tu. Gawanywe tu. Sio kwamba ninavyo. Hapana, sina. Kabisa. Ni upendo. Ni upendo, sina. Ni upendo. Tukiungana mimi na wewe na mwingine na mwingine tukaonesha upendo, tunaweza tukafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo zawadi yangu kwa ajili ya mabalozi ni hiyo, nitatoa 500,000 nikimaliza tu hapa nitakabidhi kwenye sehemu husika ili waweze kupewa. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Lakini naona pia watu ni wengi sana kuliko chakula kidogo nilichobeba. Watu ni wengi, nilitaka angalau nigawe kilo 8 8 kwa kila mtu. Lakini sasa kwa sababu ya wingi wa watu, basi tunaweza tukatoa hata kilo chache tu, kwani hata nne si utafurahia tu. Na mafuta kidogo.
Amen.
Ninaomba usione nilichobeba, ona upendo wa moyo wangu. Haleluya. Basi naomba nimshukuru Mungu ili kwamba niweze kupisha hayo mambo mengine kuendelea. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante Bwana kutupa nafasi hii ya kuweza kuwa mahali hapa siku ya leo. Naomba ya kwamba Bwana wa uzima ukawasaidie watu wako wa kitongoji hichi na kijiji hiki. Naomba ukasimame na kuwabariki watu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya heshima kubwa sana ya ambayo umetujalia leo kuwa na mkuu wetu wa wilaya. Na kushukuru sana kwa ajili yake. Huu ni upendo mkubwa mkubwa sana, na tunamuweka katika mikono yako. Asante pia Bwana kwa ajili ya viongozi wote, na kushukuru kwa ajili ya mkuu wa shule hii kwa nafasi hii. Asante kwa ajili ya mwenyekiti na viongozi wengine wote. Naomba Bwana ya kwamba ukapate kuwabariki. Asante kwa watu wote mahali hapa, baraka zako zikapate kuwa juu yao. Bwana, sadaka kidogo ambayo nimeibeba Ninaomba ya kwamba Mungu ikajaze mioyo yao, wasione nilichobeba, lakini wakaone upendo ambao Mungu nimeamua kuwaonyesha kwa ajili yako kwenye maisha ya watu wako, kwa sababu umetuagiza tuwe na upendo. Na Mungu wa ajabu, nimekuja na kidogo ili kudhihirisha upendo huo. Na Bwana wa mabwana, hii ikawe baraka kwao, vyakula hivi viwe baraka kwao katika jina la Yesu Kristo, vikalete utofauti. Na kwa sababu Mungu umenipa nguvu, umenipa upako, umenipa nafasi kwenye ulimwengu wa roho kuzungumza mbele zako, ninaomba ya kwamba vyakula hivi havitakuwa chakula tu, lakini vitakuwa afya kwenye miili yao. Wagonjwa wakaponywe, wenye matatizo mbalimbali wakapokee muujiza katika jina la Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba utatenda na jina lako litatukuzwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nashukuru maana umetenda. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Nitaomba sasa nikabidhi nafasi hii kwa mwenyekiti aweze kuendelea. Barikiwe sana.
Amen.